Wafanyakazi wa kampuni ya Vodacom Tanzania leo wamejitokeza kupima afya na kupata ushauri juu ya magonjwa ya saratani, ikiwa ni kuunga harakati za kimataifa za kupambana na ugonjwa wa saratani. Mkuu wa kitengo cha rasilimali watu wa kampuni hiyo, Joan Mwakawaia, amesema upimaji huo umeendeshwa na madaktari kutoka hospitali ya AAR ya jijini Dar es Salaam na kwamba mwitikio wa wafanyakazi kujitokeza umekuwa wa kuridhisha. Kampeni ya kimataifa ya kujenga uelewa dhidi ya magonjwa ya hufanyika Oktoba kila mwaka, ikilenga kutoa elimu na hamasa kwa jamii kuchukua hatua na kukubaliana na magonjwa ya saratani ambayo yamekuwa yakiongezeka kwa kasi huku watu wengi wakichelewa kupata tiba mapema.
Kansa sasa hivi ni tatizo kubwa, sio Tanzania tu na ulimwenguni kote. Kwa hiyo tumeamua kutoa nafasi kwa ajili ya wafanyakazi wetu ambao labda kwa sababu ya ubizi wa kazi na shughuli nyingine hawakuweza kwenda kwa kupima. Kwa hiyo leo wanapata nafasi ya pekee kuweza kupima kazini.
Kama tunavyofahamu kwamba breast cancer sasa hivi ni tatizo ambalo linakuja kwa hizi nchi zetu ambazo zinaendelea. Ikitoka kansa ya shingo ya kizazi, inayofuata ni kansa ya matiti na ya. Kwa hiyo moja ya sehemu kama ya kuhamasisha na kujaribu kuwashawishi watu ili waweze kujua status zao, huwa tunajaribu kufanya hizi kwa watu ambao wanakuwa wanahitaji mara nyingine, na tunaenda kuhamasisha sehemu mbalimbali.
Ni muhimu sana tuwe na mazoea ya kuweza kucheck afya zetu mara kwa mara, so unasubiri mpaka unadondoka ndo unakumbuka kwenda hospitali kupima. Tuwe na mazoea kila mara tuweze kucheck hata hepatitis B ambayo sasa hivi iko on the rise, HIV. Tusiwe na uoga. Sasa hivi hamna mambo ya kunyanyapaliana au whatever.